Wasichana watatu, ukiwakagua upate wote watatu ni wazuri, nia yako utaweza kukaa nao wote watatu ama
Mam, unaona kwa hao watatu kuna lazima nitapata mmoja. Hawezi kuwa wazuri wote watatu.
Haya, na huyu utapata na hawa wengine wakatai kuondokea, utafanya nini? Unajua wamama wanakwamaga kwa mtu, wanaweza kukwamilia wote watatu.
Mam, kwa hii situation niko hii sahii, wasichana wa sahii ni ngumu sana kubali vile huko.
Kwambia welcome the way you are, karibu sana, ujisikie uko nyumbani,
Nitakushikia mama.
Ya mimi nashukuru sana kuona tena.
hata ukiwa kwa wheelchair uko tu bado kijana yangu, hakuna sifiri utakuwa ati wewe sio kijana yangu juu uko kwa wheelchair, na nitaremain tu kuwa mama yako, hakuna kitu itabadilika.
Asante mam. Sawa mam, nashukuru sana.
Karibu sana na ujisikie uko nyumbani na uko kwa mikono ya mama yako na ya watu wenu.
Asante.
Sasa Walter, ukoaje? Unaongea na Queen ule wa Honest Show na nishafika JKIA na venye uliniambia ni meet beshte yako na mam nishawa meet. I think mam ako hapa, unaweza muongelesha.
Niko nao.
Hello my son.
Hello ma'am, mambo?
Poa, umefika salama?
Eh, nimefika hata nangoja nifikie hapo.
Haki nashukuru Mungu. Kusafiri na kufika ni Mungu, tunasemaga hivyo.
Neema tu. Mimi nishafika. Sawa.
Karibu sana Kenya tena.
Shukuru sana. Nalikuja niko tu hapa hivi kwa Arrival sana.
Oh.
Okay.
Madam Queen anajua mahali huko. Wacha tu.
Eh, kujeni hata biashara anajua hapo.
Oh, wacha tulete.
Sawa.
Asante. Nashukuru kuona.
So mam, hapa tuko arrival siko ile upande, lakini hatutaenda kuongelelea hapo juu unajua hapo kuna watu wengi na maybe kuna mambo hatuwezi taka kudisclose huko.
Ni ukweli.
Kuna hao watu wenye si wa familia yetu. Saizi sisi ni honest family, we don't want to disclose mambo kwa watu wengine, so tutamchukua tukuje na yeye hapa. So si tunaweza enda sisi wote hivyo.
Sawa sawa.
Mpaka na mimi.
Twende umuone, lakini hatutafanya mambo mingi hapo, tutaenda tumchukue tushuke na yeye hii side.
Tukuje naye hivi.
So yeye ni mtoto wangapi?
Ni first born.
Yeye ndo first born. Like watoto ni wangapi katika familia?
Niko na watatu.
Watatu. Na wajakuja kuona brother yao?
Wako kazi, kunaye ako kazi, kunaye ako nyumbani.
Na mzae
Mzae naye ako pia nyumbani.
ako nyumbani. So anangoja apelekewe kijana wake.
So wanagojea apelekewe kijana juu tunasikia ako salama. So wakaniambia we tu enda umchukue. Tutafurahia kusikia amefika na amefika salama.
Kabisa.
Sawa basi. Si mimi ndo mimi nimemuona tu kwa picha. Najua picha sometimes hudanganya mtu, nyinyi ndo mnamjua. Tukifika hapo tutamwangalia.
Ni ukweli.
Unaona pale kuna watu wengi.
Hata nishamuona hadi.
Ushamuona?
Eh.
Amevalia aje? Hapa wapi?
Kako kwa ki wheelchair ama ndo mimi Kako kwa wheelchair.
Ha?
Wa kwa
Eh.
Kushoni
wheelchair.
Eh, ni yeye.
wapi uko? Sioni mtu.
Au ni msee. Hizi ni gani?
Amesimama wapi?
Ako huku amevaa white na brown.
Amevaa
Dada. Kobie. Najua.
Kwaje?
Oi my son. Oi.
Ndiyo mama.
Oi.
Bag ziko wapi?
Oh.
Bagi ziko hivyo zinakuja.
Ziko huko.
Huko ya kwenda tu ndio kupata bagi.
Nizichukue ama twende tu bado? Sawa, kwanza twende.
Tuingie na gani?
Tuondokee hapa, kuna makelele hapa. So, oh, oops, sorry, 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 sorry. Guys, usimuumize. Huko, wacha tuondokee hapo. Hapo kuna makelele sana, hatuwezi weza kusikizana. So wacha tukushukishia hapa. Ma'am, tufuate tu, kuja tu nyuma yetu. Guys, hatungeweza kuongelelea hapo, huko kuna kelele sana, alafu hatutaki mambo zetu zijulikane huko nje. Akitaka wakuje kwa Honest Show waone kitu yenye inaendelea. So huyu ndo mgeni wetu.
Naomba kazi.
So saizi hatuwezi. So hapa twende tusimame mahali tulikuwa tumeshasimama.
Tunaenda hadi
Mami, umesema bag tuziache tu hapo.
Haya, bagi ndazikujia.
Tunaenda tu tukuzichukua. So guys, huyu ndo bosi wetu.
Huyu ndo bosi wetu saa hizi na huyu ndo ameingia kwa Honest Family. Huyu ni kama familia yetu, tutakuwa na yeye hadi mwisho, hadi apate justice, usaidizi yenye yeye mwenyewe anataka. So Walter, mimi nashangaa, what's up?
Aha. Ah, I'm from US. Nimetoka Marekani, kwa wale wanajua US na Marekani. Kumekuwa poa lakini nafurahia kurudi nyumbani.
Ngoja kidogo. Sawa basi, wacha tusimame hapa. Director, light iko side gani? Tukae hivi. Wacha tukae hivi. Sawa basi. Tukae usongeshe hapo. So I think hapo ako sawa. Nitakuwekea mic.
Thank you.
Ma'am, umeshtuka?
Nimestuka.
Nini mbaya?
Oi, my son. Nini ni kulifanyika?
Ah, ma'am, nilipata accident nikiwa huko kazi.
Oi, guy, ulipata accident huwezi ukaniambia.
Siwezi ilikuwa ngumu ma'am kuambia juu najua unakuwa na ugonjwa wa sukari.
Haki nimestuka, nilikusindikiza ukiwa tu mzima, umerudi tu kwa wheelchair. Unatembeaga ama tu unaendaga tu na hiyo wheelchair?
Ma'am, kwa saa hii hizi ndio miguu zangu na hizi ndio inanisaidia.
Oi, hakuna kutembea na hakuna hope.
But hope iko, tunasubira tu kwa Mungu.
Kulifanyika nini ndio ufike sasa hapa kwa wheelchair?
Ma'am, nakumbuka ilikuwa last year. So nikiwa huko hivyo nikienda kazini, nilikuja nikapata accident. So hii accident nilipata ndio iliniweka hivi. But nashukuru Mola sikufa. But naweza ongea, naweza niko sawa. Ni ile tu kutembea ndio siwezi tembea juu ya spinal cord, but according to the therapist walisema with time nitakuja nitembee. But nashukuru Mola niko sawa, naongea. Say at least hiyo kuna time sikuwa naweza fanya kitu yote, but sasa hii naweza ongea. That's why nikasema acha nikuje Kenya, nikuje nitembelee familia yangu.
Lakini umefanya vizuri kufika. Nashukuru kuona ukiwa na hiyo uhai. Kwa hivyo ulifika wakati hata ukalazwa hospitali.
Nimekuwa kwa hospitali kwa process of 9 months, but nashukuru Mola ni hakunya.
Na mbona hukujulisha any of us relatives ama friend yako?
Okay ma'am, najua huko home mambo ni mob na sikuwa nataka ilete commotion mingi, nikuwe tena stress na vile nakujua ma'am, nakuwa na ugonjwa wa sukari inaweza kuleta vitu mob. Even that hii accident nilipata, ningekuambia ingefanya hata wewe mwenyewe sukari ipande, nilikuwa na stress pia mimi. Yeah.
But I thank God umefika ukiwa hai.
Hata mimi nashukuru Mungu, nafurahia kuja Kenya, nafurahia kuja home bro.
I thank God juu umefika ukiwa hai.
Nafurahia sana msee kuwaona tena.
Na mbona hukunijulisha habari ya hii ajali?
Aliniambia tu nisiambie watu. Juu unajua hii si kitu unaweza ambia tu watu hivi hivi na kwanza hayuko.
Na tena watu wezi chukulia hivyo.
Alafu pia watu wataichukulia ni ile shock. Sikuwa nataka watu wastuke stuke hapa. Unajua hayuko.
Lakini welcome, welcome my son.
Thank you ma'am.
Vile uko tu mimi nimekwambia welcome the way you
Nashukuru sana.
Nitakushikia mic.
are. Karibu sana ujisikie uko nyumbani.
Pia mimi nashukuru sana kuona tena.
Hata ukiwa kwa wheelchair uko tu bado kijana yangu. Hakuna vile utakuwa ati wewe sio kijana yangu juu uko kwa wheelchair, na nitaremain tu kuwa mama yako.
Asante ma'am.
Hakuna kitu itabadilika.
Sawa ma'am, nashukuru sana.
Karibu sana na ujisikie uko nyumbani na uko kwa mikono ya mama yako na ya watu wenu.
Asante ma'am.
Nimeshukuru kukuona.
Nafurahia sana ma'am kuona pia.
So guys, huyu ndo mgeni wetu, huyu ndo bosi wetu sahi. Huyu ndo alikuwa amenitafuta and umesikia amesema jina ni nani?
Naitwa Walter au Wisa.
Walter ama Wisa.
Au Wisa.
Country?
Country, mimi ni Mkenya, mzaliwa Mkenya, but mimi hufanya kazi huko US pale panaitwa Los Angeles.
Okay.
Yeah.
That's nice. So amepata nimkisikia amesema ni accident ulipata na spine ndo iko na issue.
Yeah. Ndio hiyo.
Yeah, naona mama uko na uchungu but nimefurahia venye like umemuaccept.
Niko na uchungu.
Najua kuna wengine wangemuona saizi hadi wazazi.
Siwezi nikakosa kumuaccept.
Eh?
Siwezi nikakosa kumuaccept the way he is. Juu ni wangu na mimi ndiye nilizaa. Na hakuna mtu anaweza tupia juu hata mwenye anasaaga kiwete analea.
Yeah.
Hatuwezi tukatupa. Tunalea hata kama ningemzaa akiwa kiwete, ningemlea, lakini na hope ataamuka kwa hii wheelchair na ajitembeze na miguu yake kama vile alikuwa anatembea.
Amen. Hiyo ndo tuna hope. Walter, mimi na believe utatembea, like kutembea nayo utatembea.
Yeah. Thank you. Tuacha tusubiri kwa Mola tu.
So ulikuwa umenipea kazi? Ma'am, huyu ndo amenipea kazi, huyu ndo bosi wangu sahi. Nataka tujue kazi gani hiyo alikuwa anataka kunipea.
Oh, ma'am, mi kuja Kenya Nimekuja, nimetaka kuja nipate mchumba. Niko na wasichana watatu na kwa wasichana watatu, mam, nataka nijue msichana mgani ako loyal kwangu na msichana mgani naweza kuja nikae na yeye ndiposa aweze kunisaidia na kuwa mwangu wa maisha. Niyo ndio imenileta Kenya.
Na nikuulize kijana yangu, kwa hawa wasichana watatu unawajua vizuri ama umewajulia online?
Nimewajulia online, sasa nataka nikuje nijue the real Physically nataka
So unataka kuwaona physically? And you are sure kwa hawa watatu utapata mchumba wako hapa?
Mam, nitapata, usijali. Najua nitapata mzuri na nitajua nani wa dhati na nitajua nani alikuwa anataka tu kunitumia.
Na sasa ulikuwa umewajulisha unarudi Kenya leo?
Kuna wawili nilikuwa nishawajulisha narudi Kenya na sasa wote kwanza sasa mnaweza kuwaona watakuja hapa tu sasa hivi.
So, ni watatu.
Mimi naweza furahia ukipata mtu wa kukusaidia, mtu mzuri anaweza nipatia heshima, akupee heshima kama bwana yake, ndiye tuweze kusaidiana hii maneno ya hii ugonjwa yako mpaka urudi sawa. Ukipata msichana mzuri, mimi sina upigamizi, mimi niko sawa kama mzazi na inakuwaga tu maombi yangu.
Sawa, mama.
Hata ukienda nje ya Kenya, hata ukirudi siku moja uniletee msichana ambaye tutaelewana na yeye na atanipatia heshima.
Sawa mama.
So ukipata mimi nitaambia Mungu, nitafurahia.
Sawa mama. Hata mimi najua kwa hao watatu kuna mmoja tutapata mwenye atafanya nini? Atakuwa wa dhati na atakuwa wangu wa moyo.
Walter, umesema ni 3, 2 ndo wanakuja.
Yeah.
Huyo mwingine mmoja?
Huyo mwingine mmoja, huyo labda nitampigia simu ndio nitajua pale yako.
Ama after hapa tutajua. Oh.
Yeah.
So
Nakuja but wajua kama bado nimefika niko hapa.
So ningeomba unipe namba niwapigie through my phone, mnaweza ndo tujue kama wameshafika.
So
Kidogo. We nilikwambia kwanza tuanzie yako before tuende abroad. Wewe umekataa.
Mimi jo, mambo ni ngumu. Things are hard.
Nikuulize kijana yangu, sasa kwa hawa wasichana watatu ukiwakagua upate wote watatu ni wazuri, nia yako utaweza kukaa nao wote watatu ama?
Mama, unaona kwa hao watatu kuna lazima nitapata mmoja. Hawezi kuwa wazuri wote watatu.
Haya, na huyu utapata na hawa wengine wakatae kuondokea, utafanya nini? Unajua wamama wanakwamaga kwa mtu, wanaweza kukwamilia wote watatu.
Mam, kwa hii situation yenye kwa hii sahi, wasichana wa sahi ni ngumu sana kubali vile huko. So kwa hao watatu kuna mmoja, kwa hao watatu kuna mmoja anaweza nikubali.
Ona inaleta Sali, anaitwa Sali. Ama si anaitwa Sali.
Ni yeye.
Kwa hivyo umeamini kuna mmoja tu katikati ya hawa
Hadi nashangaa wote waki. Sasa Sali.
Kuamilia.
Sasa